And what waziri has done, nataka niambie waziri, umefanya kitu kizuri sana. Hii ndio kazi mashinani, kazi kwa mwananchi, au namna gani? Mpatie hao viongozi makofi, wananchi wa Aldai. Maobaibaen? Kazi nzuri au namna gani? Leo asubuhi pia waziri alienda kule kusema pole kwa mtoto wetu ambaye alifariki au aliuawa, padri kule Kerio Valley. Na waziri, vile mnajua, yeye ni mchapakazi. He went to condole with the family and we are saying thank you so much, waziri. And two, you took action against the criminals. Can you ensure that all those criminals who killed our son are apprehended na wawekwe ndani na waadhibiwe? Huyo padri ambaye alifariki kwao ni hapa, walihamia tu kule sehemu ya Olesos, lakini yeye anatoka hapa chini. Mabunu yu bore? Makilen, kilen mutyo. Naambia nyinyi watu ya Aldai wote, poleni kwa kupoteza padri ambaye alikuwa mcha Mungu. Mliona kwa social media chenye alikuwa akifanya. Alikuwa akieneza amani kupitia kanisa. And criminals just killed him. We are asking the government to take stern action against banditry, which knows no boundaries, knows no people, doesn't know the old or the young. Kama ni mtu ni mbaya, ni mbaya, na serikali mchukue hatua kali. Ya pili, asante sana kwa kazi umefanya leo hapa. Mimi kama kiongozi najua kazi ambaye chief, assistant chief, DC na county commissioner huwa wanafanya. These are our unsung heroes in the community. Mtu ambaye anaitwa chief, mtu ambaye anaitwa assistant chief, yeye ndio serikali hapo chini. Na waziri, saa zile ulipoongea juu yao, hata mimi nilisikia vizuri, kwa sababu ni hawa wananchi, hawa viongozi wa mashinani ndio wanatuliza, wanaeneza mambo ya serikali, government programs, mbolea, kuregister watu, kutembea. But waziri, kuna one officer ya serikali ambaye tumesahau kila wakati, anaitwa mzee mitaa. Mzee mtaa ni mtu ambaye anamaliza shida ya familia. Kesi ya familia kabla haijaenda kwa chief, inapitia kwake. Kama unaandika watu ya agriculture, inapitia kwake. Na huyu jamaa hana chochote. Na kule bungeni tumepitisha kwamba mzee mtaa aangaliwe na apatiwe mshahara kidogo. Ninasema hivyo kwa sababu Kenya nzima inachungwa na mzee mtaa, miji 10, na hawa wananchi lazima waweze kuhudumiwa na kusikizwa.